Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa na share neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sasa na Bwana anavyonijalia. Kama bado hujasubscribe, please subscribe, share, like and comment. Na Mungu akubariki sana sana sana. Tunaendelea na accounts hizi za Mfalme Jehoshaphat. Tumeona kwamba ameshaenda mbele za Bwana na Bwana amemtumia mtumishi wake nabii kuwaambia kwamba wasiogope, na vita si vyao, na vita ni vya Bwana. Kama mimi na wewe leo, Bwana anatukumbusha vita tunavyopigana sio vyetu, ni vya Bwana. Sasa Bwana anaendelea katika mstari wa 17 mpaka wa 19 kutoa maelekezo. Anasema hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Yaani hamna scripture nilikuwa naipenda kama hiyo wakati wa majaribu, kwamba huhitaji kupigana. Kuna vita vingi tunapigana, tutakiwi kupigana. There are battles that we do not need to fight. Anasema jipangeni, alafu mnasimama, mnajipanga, mnasimama, alafu kazi yenu nyinyi ni kuuona wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Yaani wokovu tayari uko pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Bwana anarudia tena, usiogope wala usifadhaike. Kesho toka juu yao, kwa kuwa Bwana yupo pamoja nanyi. Yehoshafat akainama kichwa chake kifurifuri, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. Na Walawi na wana wa Wakorathi na wana wa Korathi wakasimama ili wamsifu Mungu, Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Unaona hapa wapendwa, wenzetu ambao walikuwa wanajua siri wakamsujudia Bwana kabla hawajapata ushindi, wakamsifu Bwana kabla hawajapata ushindi. Mara nyingine ambacho kinatufanya sisi tusiyapokee yale Bwana ambao ameyafanya, kwa sababu tunasubiri tuone kwa haya macho ndo tuanze namshukuru Mungu na Mungu amenifanyia hivi. Kwani usimshukuru Mungu kabla? Angalia hawa wana wa Israeli walimshukuru Mungu kabla ya kesho, na waliambiwa kesho ndio watoke, lakini leo kabla ya kesho walianza kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu, kwa sababu walijua Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Ameshawaambia kwamba mimi ndio napigana kwenye vita, na wameliamini neno. Wapendwa, tujifunze kutii neno la Bwana, kuliamini neno la Bwana na kulifanyia kazi neno la Bwana kwa vitendo. Huwezi ukasema naamini alafu uonyeshe unaamini. Au walionyesha imani yao kwa kumsifu Mungu kabla ya hawajaenda huko vitani. Na huko vitani waliambiwa tu show up. Mimi na wewe ndio Mungu anatuambia just show up, you are not going to fight. Basi Mungu awabariki sana. Ninaomba kama wewe bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment. This is a 3 minute sermon. Tutakutana tena wakati mwingine. Mungu akubariki sana. Amen.